2022 Yanga dhidi ya KMC wamekutana ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, wakati huo timu ya Yanga wakiwa wameshinda michezo minne, ambapo KMC wanashinda mchezo mmoja ambao bado unazidi kuwahofa na kuwafanya wazidi kuwa na competition kubwa pale wanapokutana na timu ya Yanga ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa ni ya moto zaidi, hasa ukitazama timu zote ambazo zinashiriki mashindano haya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na ushindani mkubwa, kila mtu akiwania nafasi moja ama nafasi ya kusimama pale kileleni, namaanisha namba moja. Mpaka hivi sasa ni timu ya Yanga ambao wanafuatiwa na timu ya Simba Sports Club. Namba tatu ni Azam Football Club ambao mchezo siku ya jana kati ya Azam dhidi ya Simba Sports Club ni mchezo ambao ulikuwa vuta ni kuvute baina ya timu zote mbili pamoja na wachezaji wake, wachezaji 22 ukitoa wale wawili ambao ni magolikipa, wanabaki wachezaji 20 moja kwa moja, nikiwa ni vuta ni kuvute, goli la timu ya Azam Football Club likifungwa so nikasema ndani dakika ya kwanza dhidi ya mchezaji wake Prince Mpumelelo Dube, lakini super sub kutoka Simba Sports Club si mwingine ni Kibu Denis Kib D Prosper ambaye alipatia Simba bao ambalo linawatoa kwenye wasiwasi mkubwa ama kwenye mstari mwekundu timu ya Simba Sports Club. Lakini hiyo ni highlights au sports update ambazo nimeamua nikupenyezee siku ya leo moja kwa moja kwenye habari nyingine ambayo imechukua nafasi zaidi upande wa sports. Ikumbukwe mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya KMC utakuwa ni mchezo wa mwisho ama wapenzi wa soka nchini Tanzania kuushuhudia ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF wametoa tamko kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ufungwe kwa takribani mwezi mmoja kutokana na uwanja huo kutokukizi vigezo ama kufanyiwa ukarabati haswa pale katikati ya pichi. Ni habari ambayo baadhi ama wale watu ambao ni wapenzi wa soka wameshazoea kwenda kutazama soka ama baadhi ya timu kuhitaji uwanja huo kwa ajili ya kufanya vizuri haswa pale wanapokuwa nyumbani ama ugenini.